CHUM TV, furaha kiganjani.
Barabara ya Kiwani Sokoni, Michakweni, Mihogoni, nadhani mmeona kazi imeanza. Ndani ya muda mchache barabara ile tunaikamilisha lami, na ile barabara utakuwa unateleza ukimwaga maji sokoni unakwenda kuyakuta Mchochani. CCM oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Sasa wale ambao wanaona huku kule Kiwani Michakweni shamba, tusubiri kidogo waone. Tutakubadilisha kule, kila mtu atakupenda. Maana wengine walikuwa wanakuja kule kwa kujificha kwa mambo yao. Sasa itakuwa barabara kila mtu anakuona. Sawa eh? Niwahakikishie wana Kiwani, tuchague maendeleo. Limezungumzwa suala la wakulima hapa. Najua leo tunazungumza na wakulima kule Makani. Kwa kweli nilikusudia siku moja nifike kule kabla ya kura, lakini ratiba zinatubanabana kidogo. Tumepata nafasi leo ya kuja kuzungumza hapa, lakini wahakikishie kuna siku inawezekana hata baada ya kura tuchagueni tupate ridhaa. Mimi nitakuja na nitatembea kule kwa mguu mie pamoja na wenzangu ili tuone ile hali. Lakini ninachohakikishia wakulima wenzangu wa Kiwani, suala la maji amelizungumzia Mheshimiwa Hija, ili muweze kufanya kazi zenu vizuri. Na mimi niwaahidi ndani ya kipindi cha miezi si zaidi ya miezi mitatu baada ya kutuchagua, kule kutakuwa kumekaa sawa kwa shughuli za wakulima. Tutasaidia swala la maji, tutaliimarisha, lakini sasa tuwaangalie wakulima kilimo wanacholima. Kilimo hichi cha kisasa kinahitaji nini? Kinahitaji mbolea na kinahitaji pembejeo nyingine. Tutawasaidia wakulima hao bila ya masharti yoyote. Naelewa wana Kiwani maisha yao mengi wanatafutia kule. Tutalisimamia kuliboresha lile eneo, lakini pia kuweka usafiri wa uhakika ili wale wanaokwenda sasa pasiwe na mashaka na tusiwe na shida ya kutokea hasa ule wakati wa upepo kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kiwani, tuchagueni tarehe 29 ili tuweze kuyafanya hayo. Yako mengi ya kueleza huku, lakini kwa sababu leo muda si rafiki sana, niwaambie acheni kuchagua watu ambao wanakwenda kujiangalia nafsi zao. Sawa eh? We mtu anakuja kukuomba kura miaka mitano, tupeni nafasi tuifanye hii shehia ya Kiwani, watu washangae yale ambayo yatafanya. Nimewaambia kina mama pale Michakweni, na hapa mpo kina mama wengine. Kina mama mna vikundi vyenu vya ujasiriamali, si ndivyo? Au hamna kina mama? Mnavyo eh? Sasa vikundi vile lazima sisi tuweke fedha ya kutosha, tuwasaidie utaalamu waweze kufanya ujasiriamali unaokubalika. Mimi nisingependa kwa mfano wanafanya ujasiriamali wanazalisha sabuni, ukakuta pale amezalisha sabuni pisi 20 au pisi 50. Zalisha mzigo wa sabuni tusambaze mpaka mahotelini huko, ili nawe sasa tukutangaze ndani ya jimbo letu, nje ya jimbo letu na hata nje ya nchi yetu. Wanaweza wana Kiwani, lazima tuwasaidie kwenye mambo hayo.
Lakini tumekubaliana hapa, na hiyo ni sera ya Chama cha Mapinduzi, kwamba eneo hili la Likoni serikali itajenga kupitia mradi wa Uchumi Bluu, itajenga diko la kisasa na soko la samaki. Ili sasa yale maboti ambayo Mheshimiwa Rashid amesema hapa, baada ya kuwezeshwa uvuvi wa kisasa, mpate eneo la kuhifadhi samaki wenu na kuuza samaki. Lakini tukakubaliana na wenzangu hawa kwamba ukifanya utafiti hapa Kiwani na Muambe, watoto wetu wanateseka sana wakati wa sikukuu. Yaani sikukuu hapa unaona adhabu ya watoto wanavyohangaika barabarani, na mara nyingi wanapata ajali za mabodaboda, baskeli na magari. Tukubaliana kwamba eneo la Likoni watu wa Kiwani mtajengewa kiwanja cha watoto kizuri sana ili watoto wetu wapate kucheza na kustarehe.
Na uwanja wote wa Likoni Mungu mzima ya kwamba sharti tunatoa kwa kutumia Mheshimiwa Makamu.
CCM oye!
Sasa hizo ndiyo shida ambazo viongozi wetu wameamua kutatua. Na